Na ninashukuru Mungu kwa kunipa fursa nyingine ya kusimama mbele zenu kwa ajili ya kunena na nyinyi ama kwa ajili ya kuhimizana. Na ni mara nyingine tena ambayo tumeonana siku ya leo. Imekuwa muda, kuna wengine tumepatana, kuna wengine hatujapatana. Imekuwa Jumapili kama 4 sijakuwa hapa kanisani. Kuna Jumapili ya kwanza tulishiriki Mukuru Church of God. Jumapili iliyofuata tukashiriki Rongai Church of God. Kuna wakati tumekuwa kule Gatina Church of God. Alafu Jumapili iliyopita ilikuwa Olympic Church of God. Na kwenda katika sehemu hizo imekuwa ya baraka sana, kwa sababu Mungu anazidi kutuhimiza kuwa hata tunapoenda kule kueneza Injili pia tunabarikiwa tukua sehemu zile. Na pia walitutuma na salamu, tufikapo NGONG' Church of God mupokee salamu za Olympic Church of God. Na walishukuru tena sana kwa ajili ya kusimama na wao, kwa sababu walikuwa na mchango, na Mungu akazidi kuwatenda mema. Ninataka sisi sote tukaende katika lengo letu la siku ya leo ambalo linapatikana katika kitabu The First Kings chapter 17 verses 1 to 5. And the Bible talks about Elijah and the drought. Sisi sote tunajua Elijah. Elijah was the prophet of God. And Elijah was a man who really loved God. And he used to obey God. Kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anamtuma, hatujaambiwa katika Biblia. Kuna mahali ambapo Mungu alimtuma Eliya kisha akakataa. Bali tunaona kuna sehemu nyingi na alikuwa amejitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. So I'll read in English kwa sababu msomaji wetu alisoma kwa Kiswahili. Inasema, a prophet named Elijah from Tishbe in Gilead said to King Ahab, in the name of the Lord, the living God of Israel, whom I serve, I tell you that there will be no dew or rain for the next 2 or 3 years until I say so. Then the Lord said to Elijah, leave this place and go to east and hide yourself near the brook of Cherith, east of Jordan. The brook will supply you with water to drink, and I have commanded ravens to bring you food there. Elijah obeyed the Lord's command and went and stayed by the brook of Cherith. He drank water from the brook, and ravens brought him bread and meat every morning and every evening. After a while, the brook dried up because of the lack of rain. Now, tukiangalia katika Biblia, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tunaona mahali ambapo Elijah, na wakati huu we can see that in this country or wherever they were, there was drought. Na nilipokuwa ninasoma au kutafakari katika neno hili, kuna mahali ambapo nilifikiria katika hii Kajiado County 2023 kulikuwa na kiangazi, na ilikuwa tu 8 months. It was 8 months with no rain, and hata kudrizzle peke yake haikuwa ina drizzle. So wakati huo kulikuwa tumepata, haungeona nyasi ikiwa green. It had really dried up. And kulikuwa na mahali ambapo kulikuwa na shida ya maji sana, mpaka ungeona labda mtungi mmoja wenye walikuwa nao walikuwa wanauza 50 shillings. Na mahali ambapo tunaishi kule, kumefugwa kondoo, kumefugwa mbuzi, kuna ng'ombe. Tulikuwa na kazi sana. Ikifika asubuhi mnapata ng'ombe wameshindwa hata kuamka. So inakuwa ni wakati wa mnajaribu kuinua ng'ombe kwa sababu hawana nguvu, kwa sababu walikosa chakula. It was only for 8 months. And we can also see hii wakati kungeamka asubuhi wale wafanyikazi wa lile boma wangeamka hata na kondoo karibu 10, wote wamekufa, wanaweka kwa wheelbarrow, wanaenda kutupa. So it became like a routine. So the Maa community wakafika mahali sasa nao viongozi wao hao wazee, they turned back to God, wakaenda kwa mlima, they went to offer the sacrifice ili Mungu awakumbuke, because walikuwa wanajiuliza kwani tulikosea wapi? So wakasema wacha waende wakaombe msamaha ili Akaweze kuleta mvua. So ilikuwa tu peke yake miezi 8 ambayo tunaona watu walikuwa wameanza kupoteza wanyama, hakukuwa na, yani vitu zilikuwa zinaendelea kudry up kabisa, especially those people wenye wanakaa mbali na maji walikuwa wameteseka, na watu hata wengine wangekufa kwa sababu ya kukosa maji. And now we can see here that Elijah walikuwa wametangaza the drought, and this drought was more. It was for 2 or 3 years. They have been told that in the next 2 or 3 years until I say so. So kama it was the 8 months and people were really dying. And now tunaweza ona hapa kulikuwa na kiangazi ambayo inaenda kuchukua miaka 2 au 3. Na tunaambia kwamba Mungu aliweza akamwambia Elia akaende akajifiche. God commanded him to go and hide himself near the brook of Cherith. And anapokuwa katika that brook of Cherith, God had commanded the ravens. The ravens ni wale wanyama na ni wale ndege ambao pia wanapenda nyama. Lakini Mungu alikuwa had commanded them that these ravens will be bringing meat, and also wanamletea mpaka nyama wakati ambapo atakuwa anataka. Na alikuwa amewacommand wakalete asubuhi na wakalete pia jioni wakati ambapo alikuwa anahitaji chakula. So mara hapa nilikuwa natafakari neno hili. Nilikuwa natafakari neno hili kama kwa maisha ya Mkristo wakati ambapo tunakuwa katika now this drought or this season of hii wakati wa kiangazi katika maisha yetu ni wakati ambapo tunapata Mkristo, wakati mwingine tunapatwa na changamoto, wakati ambapo tunafika mahali, kwa sababu we can see from nowhere for the drought or to begin. Wakati ambapo kiangazi kinaanza, inamaanisha kumekuwa na mvua, kumekuwa na vyakula, kumekuwa na maji. Wakati ambapo kuna mvua, hata wakati huu tunapoangalia sehemu za nchi tunaweza ona kuna ndizi, kuna mahindi na kuna vitu vingi ambavyo vinanawiri. Lakini wakati kiangazi kinapoingia, tunaanza kuwa vitu vinaanza kuondoka polepole. So we as Christians sometimes mambo huwa inaenda sambamba tu. Tunapata labda kuna biashara zetu zilikuwa zinaenda sawa, famili zetu zimekuwa zinaenda tu sawa, katika huduma ulikuwa umesimama, mambo haya na pale, ama familia yenu hata nyumbani imekuwa inaenda sawa. But all of a sudden now the famine strikes. Tunaanza kutembea, tunaanza kukumbwa na kiangazi, ambapo tunaanza kupata kuna jambo moja au mbili, ama kuna mahali ambapo mambo hayaendi sambamba. Kuna vitu ambavyo tunaanza kuvilose. Kama ulikuwa na biashara unapata inaanza kusambaratika. Ulikuwa na familia unapata imeanza kuyumbayumba. Ulikuwa na mahali pa kazi unapata mdosi sasa saa hiyo ameanza kukusumbua. Hata wakati mwingine tunaanza kusema niombee kwa sababu kazi yangu ninaona wakati wowote inaweza isha. Kama ulikuwa na mzazi labda unapata kuna magonjwa ambayo imeingia katika maisha yako, na inapoingia katika maisha yako ama katika maisha yetu, tunapata wakati mwingine tumekosa amani kwa sababu unahitaji pesa ya dawa, tunahitaji bili za hospitali. So tunapata tumeanza kukoseshwa na amani, tumeanza hata imani yetu imeanza kudidimia kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi. Hii ni wakati ambapo sasa kiangazi imeingia katika maisha yetu, wakati ambapo vile ambavyo vilikuwa vinanawiri tunakaa vizuri vinaanza kuondoka polepole. Praise God. But the Bible tells us that God commanded Elijah, go and hide at the brook of Cherith, and there I will send the raven. That even in that period of challenges we are walking through, ile wakati ambapo mambo hayaendi, ule wakati ambapo kama Wakristo tunaona tumefika mwisho, Biblia inatuambia kama jinsi alivyoambia Elia, hata katika kile kiangazi ambacho tuko nayo, God is still our provider. Praise God. That the Lord will still provide. That the Lord will always be on our side. And he will even hide ourselves from the enemies. Atatuficha mahali ambapo yeye mwenyewe atajua jinsi ambavyo tutakuja kuishi mahali pale. The Bible tells us that the Lord used the raven. Ravens hawa ni wandege ambao kama tunasema kunguru. Kunguru ni yule mnyama ambaye ndege ambaye anapenda nyama. Lakini imagine yule ambaye mnyama ambaye alikuwa anapenda nyama, badala ya kupotea naye, Huyo ndiye huyo ndege ambaye alikuwa anabeba chakula akipelekea Eliya, angekichukua na apeleke. Hakukuwa anakula au hakuwa anapotea, bali alikuwa anamfikia. So wakati mwingine tunapokuwa tunaishi katika ulimwengu huu kama Wakristo na tunajipata katika njia panda, tunaambiwa hata vile ambavyo vinakaa vinyonge, mama, vile ambavyo tunakuwa tunaona hata havifai. Hizo ndio situation tunasema Mungu anatumia kile ambacho watu wamekidharau ama kile ambacho hata kingekuumiza wewe, Mungu anakitumia kukuwa baraka kwa maisha yetu. Praise God. Now those things that you normally see, hata hiki hakiwezi nisaidia, we can see those are the things that God will use to bless us. Na tukiangalia mahali hapa, we can see that Elijah obeyed the God's command. We can see that he really obeyed, because when God told Elijah, hide yourself near the brook of Cherith, Elijah went and akajificha mahali pale. Kwa sababu kama angejificha mahali pale, wakati alikuwa anatuma huyu ndege kwenda kumpelekea chakula, hangemkuta. Angeenda sehemu nyingine, Mungu akimwambia kaa mahali pale, na yeye aenda kae mahali kwingine. Wakati angekuwa anatuma hizi baraka, hazingemkuta mahali pale. So mara nyingi pia sisi kama Wakristo, Mungu ametuonyesha, God has given us direction and has told us that our blessings are in this altar of NGONG' Church of God. Lakini mara mingi tunashindwa, tunayumbayumba na kukosa msimamo. Mungu amekwambia labda baraka zako ziko katika ule ushirika wako ule ambao umewekwa. Labda baraka zako ziko katika ushirika wa Samaria ama ushirika wa Bethany ama wa Jerusalem ama wa Jericho, pale mahali ambapo Mungu amekuweka. Labda katika madhabahu haya ya NGONG' Church of God, hapa ndipo baraka zetu zimekuwa, ama Mungu ametuambia tutakuwa mahali hapa. Lakini wakati mwingine tunapata tunazidi kusonga. So the time God sends his blessings to come and bless us, when God sends his angels to come and feed us, to come and bless us or change our situation, anakuja anapata hatupo, kwa sababu we didn't obey. Hatukufuata maagizo ya Bwana. Mungu alimwambia nenda ukajificha mahali pale, kisha akaenda akajificha mahali pale. Hakuona kwamba sitakaa pale, wacha mimi nikaende nikakae kule kwingine. Wakati Mungu anatuma baraka zake pale ambapo yeye alikuweka, anapata wewe hauko mahali pale. Mara mwingine uko mahali hapa ama tuko mahali hapa ambapo umepatiwa kipawa cha kuimba, umepatiwa kipawa cha uombezi, umepatiwa kipawa cha kuongoza hata any department in the church, or you have been given in the gift to do kazi katika the ministry of God imekuwa nyingi sana. Lakini wakati Mungu anapokuweka pale, tunakuwa tunasema mimi nimejikwaza, mimi sitafanya hiyo, nayo wacha wakae. The time that God is sending the blessings mahali pale ambapo amekukusudia uende ukatende, anapata hauko mahali pale. Kisha baraka yako, sometimes we are missing our blessings because we have failed to obey God. We have failed to listen to the voice of God. Mahali anapo anatuambia sisi tuende east, tunapata sisi na viburi zetu tunaenda west. Wakati anapokuambia enda ukasimame mahali pale, na sisi bila kutii tunaenda tunasimama mahali kwingine. So wakati anapokuja anasema, nimekuwa nikisikia maombi ya huyu dada, nimekuwa nikisikia maombi ya huyu ndugu, nimekuwa nikisikia maombi na ninataka nitende jambo. Wakati anasema ni wakati wako wa kubarikiwa, anapata hayuko mahali pale. Atapata ulishajikwaza, sasa kanisani hauji tena. Atapata uliachana na hiyo uimbaji, atapata uliachana na hiyo kazi yenye alikupatia ukaweze kufanya. Na wakati baraka zinakuja pale zinakukosa kwa sababu tumeshindwa kutii. Praise God. And we can see also that the Bible tells us, even when we are in the middle of our darkness, wakati tutembeapo katika wakati ambapo challenges zimekuwa nyingi katika maisha yetu, tutembeapo wakati tunaona giza limetanda na limetufunika mahali, limetufunika kila mahali. The Bible tells us that even here, the time that the drought had started and there is no food and there is nothing, we can still see the Lord, Elijah still obeyed God. That we need to still obey God. Hata wakati mambo yanakuwa magumu, katika wakati wowote, in the time that we are happy, the time everything is flourishing, and the time even mambo yamekataa, Tusife moyo bali tukazidi kumtumikia Bwana, kwa sababu hata mahali popote ambapo katika nyakati zote, all the seasons of our lives, that we need to still look upon the Lord and obey him and pray and believe, kwa sababu Mungu anazidi kutenda. Na ninaweza still link this na kitabu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of Acts, katika the story of Paulo na Sila. Tunaweza ona mahali pale ambapo waliporushwa gerezani, walipokuwa wanakaa mahali pale, tunaambiwa na mimi sijawahi fika huko kwa jela, I've never been there, lakini nishaifika police station. Lakini kwa wale ambao washaishikwa na wakalala huko ndani, wengi wanasema pale ni mahali ambapo ni pachafu, hakuna kiti, unakaa kwa floor ya like mambo haiko sawa kule, kwa wale washaifika huko. So mimi nimesikia story lakini sijawahi fika huko, na ninaomba Mungu nisifike huko. So tunaambiwa that time when they were wakiwa gerezani, tunaambiwa kwamba Paulo na Sila walikuwa, they were praising and worshiping God throughout the night, that they still believed the Lord even despite the place they were. Pale mahali ambapo palikuwa pachafu na wafungwa wengine, tunaona kuwa sifa ambazo walikuwa wameziweka mahali pale na kuabudu usiku kucha, Mungu alisikia na akawafungulia, na milango yote ya gereza ikafunguka, na hata wafungwa wengine pia walipokuwa mahali pale, hizo minyororo na kila kitu ilikatika. Na hata katika ile sehemu yao ambapo kupitia kwa sifa zao, tunaona yule aliyekuwa anachunga lango alikuwa anataka kujitoa uhai kwa sababu gereza imefunguka na labda wafungwa wametoroka. Akawaambia, usijiue kwa sababu bado tuko hapa. Na aliwauliza swali, ninataka pia, alisema anataka kuokoka kwa sababu alijua ule Mungu wa Paulo na Sila ndiye Mungu wa nini? Wa ukweli. So in these situations, any situation that will be in, wakati ambapo tutakuwa tunaona labda mambo haiendi, wakati mwingine kama Mkristo mtu hufika mahali unasikia hata kama ni imani unaanza kushindwa kuomba. Mara nyingine inafika mahali unaanza kujiuliza, ai, mimi hata ni kama mambo hainiendei. That is the time that the Bible tells us that even at that time we still need to believe in God. Even that time ndio mahali ambapo hata yafaa tuzidi tukamuomba zaidi, kwa sababu katika nyakati zote atabaki kuwa Mungu, na katika nyakati zote atazidi kuinuliwa, and he will come through for us. It, no matter the time, how long it will take, hata kama itachukua muda gani, ipo siku ambapo atakuja kuyasikia maombi yetu. Na katika lile jambo ambalo unaona ni gumu zaidi, pale ambapo unaona mzigo huu nimeubeba sana, umekuwa mzito na sijui ni nani atanisaidia, nimejaribu labda njia hapa na pale, tunaambiwa ya kwamba tunapomtumainia Mungu katika wakati tunatembea katika, tunapotembea katika kiangazi hiki katika maisha yetu, the Lord will see us through. Praise Jesus. Na ninapomalizia, very brief. Ninapomalizia tunapata mahali pale ya kwamba wakati tukiendelea kuona mahali pale katika mstari wa 7 pale inasema, after a while the brook dried up because of the lack of rain. So wakati ambapo kulikuwa na maji, that brook where God had commanded Elijah to go and hide himself, that brook used to supply the fresh water to Elijah. And that is the place whereby he could get his water and the bird could feed him there. But we can see ikafika mahali ambapo pale mahali that brook really dried up na ikakosa maji. Na ilipokosa maji, Mungu hakumwacha. Kwa sababu tunaona mahali pale sasa, ukisoma kuanzia mstari wa 8 hapo alimtuma to the Zarephath woman. Elijah and the widow in Zarephath. Yeah, in the widow of Zarephath. Ambapo tunaona mahali pale kuna yule ambapo Elijah alienda akapata yule mama mjane, akamwambia awatengenezee chakula, akamwambia nimebakisha tu chakula kidogo ambacho wakati tutakuwa tunataka na alikuwa anatafuta kuni ili apike chakula ambacho walikuwa wamebaki tu, wakishamaliza alikuwa anasema wakimaliza kisha wakufe, kwa sababu they had no hope again. But Elijah akamwambia wacha wakaende wakapike chakula kisha wakampa.
Na tunaona katika nyumba ya huyo mama kulikuwa na chakula na mafuta ambayo ilikuwa inatirika ikajaa na ikajaa. So from there the Bible tells us that immediately the brook dried. God had already another option and he sent Elijah to the widow in Zarephath. That wakati mwingine when we run out of options, ama tunaona ni mambo hili limekuwa likinisaidia na sasa ni kama imefika mwisho, unaambiwa ya kwamba God has also another plan for us, that even this one fails today, there is another one that God has already made for us. Wakati tunaona kwamba hapa ambapo hii ni the only option that I have, na inakuja inaondoka ama inakuja inatoweka, tunaambiwa kuwa Mungu ametayarisha kuwa ya kwamba kutoka hapo kuna kwingine tena atakupeleka. So hapa alikuwa analishwa sasa na ndege. Tunaona sasa ameenda, kuna yule mama mjane ambaye ametayarisha chakula kwa ajili ya Elijah, na ni Mungu ambaye alikuwa amemtuma pale. So wakati katika maisha yetu, wakati ambapo tunakuwa tunaona kama Wakristo tunaanza we are running out of the option and we say, I've tried this one, I've tried this and I've tried that, and nothing is working. The Bible tells us that there is another option that the Lord has placed for us. Kuna pale ambapo pazuri ambapo Mungu ametuwekea mbele pale. So wakati hii inaposhindikana, tunawe na imani, tunaendelea kumtumikia, tuendelee kumwamini ya kwamba from here there is another better place for me that is ahead of me. And it will only happen if we only obey the Lord. Itafanyikana tu kama bado tutakuwa wale wa kutii, na tunapotii na kusikia sauti ya Bwana, tunapotii na kufanya ile ambayo Mungu amekusudia tukayatende, tunapotii na kufanya yale yote Mungu amezidi kutueleza tukaweze kufanya kama Wakristo, basi hata wakati mambo yatakuwa yanatuendea jinsi hatukuwa tumetarajia, Mungu ametutayarishia mengi mema ambayo yako mbele zetu na atazidi kutupigania. Tuwe mfano kama Elijah ambaye alikuwa he was a prophet of God that who really listened to the voice of God, who really obeyed and followed the instruction of God, na alikuwa amejitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. So wakati tunapojitolea kufanya kazi ya Bwana katika hali yoyote, katika njia yoyote, kufanya kazi ya Bwana sio tu kutoa tu fedha, bali kutoa fedha to support the ministry of God is part of it. But even if you don't have money, in the church of the Lord, in the ministry, we have so many things you can do. Kuna mambo mingi sana ambayo Mungu anaweza tenda katika huduma. Kuna mambo mingi sana Mungu mtu anaweza tenda katika kanisa. So wakati tunapojitolea kama Wakristo kufanya kazi bila kusukumwa, ya? Kuna wimbo ambao upita huwa anapenda kuimba. Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, bila kusukumwa au sana. Exactly. So bila kusukumwa na kubembelezwa, tujitolee kufanya kazi ya Bwana bila kusukumwa na yeyote, bila kubembelezwa. And out of that, that everything will come to work, kwa sababu Mungu ametutendea, ametuandalia mema ambayo yako katika mbele zetu. Na tunapofanya kazi ya Bwana, hakika hatutakuja kukosa. Hata wakati ambapo tutaona mambo yanakuwa magumu, Mungu anakuwa ametuandalia. Na ni kwa hayo tu, Mungu awabariki.
Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema hakika Baba umekuwa nasi. Tazama mnenaji amenena kulingana vile Roho Mtakatifu amemuongoza. Baba, tunasema ni asante, ukambariki anapotoka, ukambariki anapoingia, kazi ya mikono yake chini ya ulinzi wako pamoja na familia yake. Atakaposimama siku nyingine Baba kunena neno lako Baba, tutasema ni asante, na ni katika jina la Yesu naomba na